Anyways, tuje kwa upande wa pili, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na RJ the DJ, Mr. Romy Jons. Amestep in kwenye Refresh leo na congratulations are in order by the way kwa Romy Jons kwa kuweza hatimaye kuachia album yake ya Changes. Tunasema hatimaye kwa sababu it's been a year na zaidi nahisi na miezi kadhaa mbele tangu tuanze kusikia kuhusiana na hii album, tangu tufanye ile listening party ya mwaka jana. Juzi hapa kaja ka launch pale Hayati, tulikuwepo pale, ilikuwa ni bonge moja la launching party na ni moja kati ya album kubwa naweza nikasema Afrika, kwa sababu ni album ambayo imefanikiwa kuwakutanisha wasanii wakubwa, wasanii ambao wana status kubwa all over Africa. Lakini tungependa kufahamu cha kwanza, tukizungumzia kuhusiana na baadhi ya ngoma ambazo zilitangulia kutoka kwenye album hii ya Changes. Kwa mfano tukizungumzia ngoma ya Sexy Mama. Kwanza kabisa ukitazama ngoma ya Sexy Mama inaandikwa Lavalava featuring Romy Jons. Though tunajua ngoma ni ya RJ na ipo kwenye album yake ya Changes. And then inapatikana kwenye YouTube channel ya Lavalava na sio Romy Jons. Though ngoma ni ya Romy Jons. And then kuna ngoma ya We Don't Care ambayo amefanya Meddy featuring Rayvanny, inapatikana kwenye YouTube channel ya Meddy na sio ya Romy Jons. Why? Nataka utufafanulie kwa nini imekuwa hivi, kwa nini sio kwenye YouTube channel yako na ni YouTube channel ya wasanii wengine.
Hiyo kibiashara ni aina ya makubaliano. Aina ya makubaliano kwamba kila biashara ina makubaliano. Na katika biashara yangu pia makubaliano ambayo yapo ni hayo. Hayo ni mamoja wapo ambayo ni kama kwa Lavalava, kama kwa Meddy, yeah, lakini na zingine zilizobakia zote zipo kwangu. Na ndio maana hata umeona audio ambazo zishapanda zote zimekuja kwangu. Ni biashara tu inavyokuwa. Nikizungumzia biashara nazungumzia kwa upande mwingi tofauti. Upande wa kwanza, kama biashara ni kama biashara tu nyingine, kwamba mimi bwana ninauza lotion, lakini nikisema niziuze mwenyewe kwangu pale Salasala hamna mtu atakayeweza kuzijua, lakini nikichukua lotion zangu nikizipeleka kwa Esma, watu wengi watanunua. Kwa hiyo ni kama tu nyimbo, kwamba labda kwa sababu account yangu ya YouTube ni changa ambayo ni mpya, nikisema niweke kwangu mimi watu wataona wengi, lakini nikisema niweke kwa Meddy wataona wengi. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo ya kibiashara kati ya mimi na msanii. Kwa hiyo sio kila nyimbo itaenda kwa wasanii, nyingine zitabaki kwangu, nyingine ni mimi pia na muono wa nyimbo hii ikae huku, nyimbo hii ikae. Ni biashara yangu ambayo nimeipangilia pia. Nitaweka nyimbo mbili huku, nitaweka nyimbo tatu huku, zilizobakia nitaweka kwangu pia niweze kukuza nini as in channel yangu ya YouTube na niweze kufanya biashara pia kwa ujumla.
Okay, but also Romy Jons, tunataka tufahamu pia kitu kingine. Umeachia tracklist ya album ya Changes, of course, baada ya kutoka hatimaye, which is tunajua inapatikana kwenye digital platforms. Na katika ile list ambayo umeachia kuna baadhi ya ngoma ambazo tumezisikiliza kwenye listening party, lakini pia kwenye launching juzi hapa tulizisikia. Kwa mfano ngoma ya Sizamil na Diamondplatnumz haipo kwenye album, na inavyosemekana ni kwamba Sizamili haiko sawa na kwenye upande wa management yako and stuff like that, utatuelezea. But also ukiachana na ngoma hiyo, kuna ngoma kama Bora Iwe ambayo ndio ngoma ya kwanza kabisa kutoka, ulifanya na Baraka the Prince, mkaja mkaachia remix ikiwa na Ruby pamoja na Fid Q, hatuoni. And then kuna ngoma kama Hasara Royal, Zuchu aliperform mpaka kwenye launching, hatuioni. Kuna ngoma kama Tashtiti tulisikiliza kwenye listening party mwaka jana, ilikuwa ni Zuchu pamoja na Mbosso, hatuzisikii. Lakini pia kuna ngoma kubwa ya Good Time ambayo ni moja kati ya ngoma zilizofanya vizuri sana kutoka kwenye album yako ya Changes. By the way, ilitangulia kutoka before the album release. Hiyo ilikuwa ni ngoma ambayo iliwashirikisha wasanii wengi sana wakiwemo Country Boy, akiwemo Gigy Money, Queen Darleen, S2 Keys, Kina Aba pia alikuwepo, lakini ni ngoma ambayo hatuisikii wala hatujaiona kwenye album hiyo. What happened?
Tatizo lililokuwepo, unajua hata nyimbo ambayo imo kwenye album ambayo imeshatoka ni Kifolongo peke yake. Ndio maana hata hakuna Bora Iwe, hakuna nyimbo nyingi ambazo nimezitoa nyuma, hakuna hata Good Time pia haipo. Nilivyoona nisiweke Tashtiti, nisiweke Hasara. Hasara sijaweka kwa sababu itakuja kuwa ni bonus. Umeelewa? Hasara, Rotate sio kama nyimbo ambazo hazipo, ni nyimbo ambazo zipo lakini zitakuja kuwa bonus. Nadhani Wiki inayoanza tunaweza tukaanza na Rotate, lakini tutaangalia pia na upepo wa Sexy Mama, kwa sababu Sexy Mama ni nyimbo ambayo inafanya vizuri pia. Nawashukuru mashabiki, nimshukuru na Mungu, lakini kutokuwepo kwa nyimbo kama Tashtiti. Tashtiti ni nyimbo ambayo imevuja muda mrefu sana, imevuja muda mrefu ambayo kila siwezi kusema siwaelewi mashabiki kwa nini wanang'ang'ania Tashtiti. Tashtiti haipo kwenye album na nilitaka iwe kwenye album. Tashtiti inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tashtiti ukiandika Tashtiti unaipata na download, umeelewa? Ni kama imeshatoka kwa sababu imeshavuja. Kwa hiyo ningesema niweke Tashtiti kwenye album isingekuwa na ukubwa, umeelewa? Ndio maana tu nimeona iendelee kuwepo. Inapatikana, watu watai search kila sehemu ipo, lakini haiko official released. Yeah, lakini Rotate ambayo ipo, Hasara ipo, hivi karibuni zitaachiwa kama bonus.
Watu wamefika mbali kidogo, wanasema Caesar kama uongozi wake ndio ambao umechomolea mbali ngoma hiyo isiingie kwenye album. Ni kweli kuna kutokuelewana kati ya wewe na management ya Caesar?
Ilivyokuwa kwa Caesar management yake tuko nayo vizuri na yeye pia niko naye vizuri, lakini unajua wasanii tulivyo, siwezi kumuongelea vibaya. Wasanii tulivyo ni watu ambao tuna kazi nyingi sana. Kama mimi ni DJ tuna kazi nyingi. Sasa jiulize kwa msanii afa ambaye ni mkubwa. Tulikuwa kwenye simu mawasiliano yetu yalikuwa ni mfinyu, umenielewa? Na nyimbo unajua zile ni ya hazina za wasanii, unajua lazima akupe mamlaka, akupe haki na nini na nini. Katika kufikia kwa Caesar Millie kupatikana kwake kukawa ni hafifu sana, umeelewa? Mpaka mimi nafikia kutoa, mimi nisingeweza kutoa album kwa sababu ya Rotate, umeelewa? Nimefikia kipindi kwamba Caesar Millie hapatikani, umeelewa? Nikaona sio kitu kizuri kwamba nisitoe album kwa sababu Rotate haipo. Kwanza nilikuwa siongei na management yake, nilikuwa naongea na yeye tu mwenyewe. Unajua si wasanii tulivyo, tushazoeaga kuongea tu wenyewe, ambayo saa nyingine tunakoseaga. Lakini tukiwa tunaongea sana na management unajua masaa 24 wapo karibu sana na wasanii wao. Kwa hata kama kuna kitu msanii anakifanya kushoto, management inamrudisha. Nikaja kuwaza mwishoni kabisa, kwa nini pia nisimcheki na manager wake kwamba bro, natoa album kesho. Caesar Millie hajibu message, yupo online. Akanambia bwana Caesar yuko busy, kuna vitu vyake anarekodi album yake na yeye pia hivi na hivi na hivi, lakini nitamgusia. Akaona album imetoka, akanambia mbona unaona album imetoka alafu nyimbo hujaweka? Nikamwambia nisingeweza kuiweka hamna makubaliano yote. Yaani nisingeweza kuiweka na bado nyinyi Caesar Millie yupo online. Akanambia oh, basi nishaongea na Caesar, amesema atakucheki na pia wewe nyimbo endelea nayo tu. Kwa nadhani itabidi tutoe kama bonus kwa sababu mashabiki pia wanahitaji. Nimshukuru Mungu, nashukuru mashabiki. Sexy Mama inafanya vizuri. Tarehe 19 tutafanya Sexy Mama Beach Party pale Jangwani Sea Breeze pale. Itaanza tu mapema, kila kiingilio kitakuwa 10,000. Tukimalizana na swala la Jangwani Sea Breeze, tutaanza sasa ku release ngoma ambayo ngoma zimeshakuwa released kwenye album, lakini tutaanza ku release moja moja na mipangilio tofauti tofauti ambayo ndio itafuata Rotate, itakuja hapo, itakuja Too Much Sho Madjozi, zitakuja taratibu taratibu. Kwa kibaya tu kwa sababu kuna nchi nyingine bado kuna lockdown ya corona, lakini ilikuwa pia twende kila nchi tukafanye, unajua zile event nini tour, yani ilikuwa ni Changes album tour ambayo tutaanza tukaanza nayo Tanzania, umeelewa? Tutaanza nayo Tanzania Changes album tour, lakini kikubwa ambacho nafikiria bado nafikiria kufanya Changes event. Changes event iwe kama festival ambayo labda inaweza kama mwaka mpya, umeelewa? Iwe mwaka mpya mwezi wa 12, na natumai mwezi wa 12 inshallah kila kitu kinaweza kikawa sawa, tukaweza kuwaleta wasanii wote ambao wako kwenye Changes, tukawaleta, tutaweza labda tukafanyia uwanja wa Taifa au labda tunaweza tukafanyia hata viwanja vya Posta. Tujaribu kufanya kitu kikubwa sasa, kwamba kwa shukurani ambazo album umeipokea na kuna wasanii wengi tumewaweka mule, wengine hamjawahi kuwaona, wengine mshawaona. Tukisema tuwajumuishe Meddy kutoka Rwanda, tukimjumuisha Jose Chameleone na ameiti muda mrefu inafahamika, tukiwachukua Morgan Heritage ambao wao wameshinda matuzo ya Grammy huko Jamaica, Marekani, tukisema tuwaweke pamoja wote ambao wameshiriki mule, nadhani itakuwa ni jambo kubwa sana.
Okay, sawa. Lakini kitu kingine Romy, tungependa kufahamu kutoka kwako, ukiachana na upande sasa wa album ya Changes, tukija kwenye upande wa kazi yako kama DJ ambaye tunakufahamu ni official DJ wa Diamond Platnumz. Inavyosemekana sasa hivi bwana, haupo tena kwenye upande wa DJ kwa upande wa Diamond Platnumz. Yani wewe sio DJ tena wa Diamond. Since hatujakuona kwenye matukio ambayo yamekuwa yakitokea hapa katikati, kuna shows ambazo zimekuwepo, tukianzia na show ya Simba Day hatukukuona.
Ikifuatia show za kampeni ya CCM Dodoma haukuwepo, Mwanza haukuwepo, and yet alisikika Diamond akimtaja meneja wake Mendez kama ndo DJ katika show mojawapo ambayo ilifanyika Mwanza ya kampeni ya CCM. What is going on?
Kwanza tu ifahamike kwamba kuacha sio rahisi. Kila siku nitarudia kwamba hii ni biashara ya familia. Umenielewa? Yaani kizuri kwamba mimi siuzi mahindi au mimi siuzi mbao huko Shinyanga. Umenielewa? Mimi nipo kwenye mziki, Diamond nipo kwenye mziki, pia hapa ofisini pia mimi ni bosi wa mziki, umenielewa? Yaani tupo kwenye industry moja. Sitoweza kusema eti niache labda ningekuwa nafanya mavuno, nafanya kilimo, ningeacha bwana Diamond sasa hivi niko kwenye kilimo. Ukiona siku sipo, nipo sehemu nyingine. Ukiona sipo kwenye event ya Simba, basi labda nipo kwenye event ya kwangu mwenyewe. Umeelewa? Ukiona nipo kwenye event ya Simba, basi sina event yangu mwenyewe. Na siendi tu kwa sababu nataka kwenda, naenda kwenye makubaliano ya chini ya uongozi. Kwamba bwana Mendez, da mimi bwana nimepata event, nitafanya event labda Nairobi na nyinyi mpo Dubai, itakuwaje? Tunakubaliana kwamba basi sawa, wewe maliza Dubai, sisi tutajua huku tunafanyaje. Umeelewa? Namshukuru Mungu pia vitu vinaenda sawa, japo vinaweza visiende sawa kama vilivyopangwa, lakini kwa namna moja nyingine vinaenda sawa na show inafanyika vizuri. Lakini sidhani kama nitakuja kuacha kufanya kazi na Diamond. Kwa DJ anayenisaidia sasa hivi ni Vasle ambaye tupo naye pia Wasafi DJs. Vasle ndo ananisaidia na ana nyimbo zangu nyingi na tayari ana chemistry na Diamond. Kufanya kazi na Diamond unahitaji chemistry na ndio maana mimi nafanya naye vizuri kwa sababu tumeanza huko nyuma. Umeelewa? Yeah, na kizuri pia Mendez ni mjanja mjanja, ni mtu fulani, mtu mzima ambaye anakapitia vitu vingi kwenye entertainment. Ndio maana hawezi kumshinda kuweka play na kupause na kuchagua nyimbo inayofuata. Lakini DJ ambaye ananisaidia kwa sasa hivi ni Vasle ambaye mimi nikiwa na kazi. Nikiwa sina kazi na huo mwenyewe.
And that's it for today. Thank you so much for watching. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanaokupatia mambo super pekee, na wanapokuambia je yanafurahisha wanamaanisha. Sasa hivi wamekuja na hii ambayo haijawahi kutokea nchini. Naizungumzia Jimixie Bundle. Ukisikia Jimixie Bundle ni mambo mazuri tu yanapatikana huko. Inakupa uhuru wewe ya kuweza kuchagua kifurushi ambacho wewe unakitaka, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message, ni wewe mwenyewe unachagua, kwa sababu saa zingine mtu unaweza kujiunga na kifurushi alafu labda MB zisitoshe au message zisitoshe au dakika zisitoshe, na kupitia Jimixie Bundle una uwezo wa kuchagua kama ni MB yenyewe, kama ni dakika yenyewe, kama ni SMS yenyewe, ni wewe tu na vile ambavyo unapenda. Ila pia una uwezo wa kuchagua kiasi ambacho unataka, kama ni cha 1000, cha 2000, cha 5000, cha 10,000, ni juu yako. Lakini also una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani, siku, wiki, mwezi, yote ni juu yako. So make sure unajiunga na Jimixie Bundle. Cha kufanya, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Jimixie Bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Tunasema uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na Jimixie Bundle. Vodacom, uko tayari? Okay, it's a wrap for today. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia pamoja na Awabi, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. It's weekend. Tunakutana tena Jumatatu, same time, same place, right here on Wasafi TV. Asante sana kwa kutazama. See you next week. Refresh, powered by Vodacom.